Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Leo imempendeza Mungu, siku nzuri kabisa leo. Tupo hapa ndani ya Msasani Hall, tupo kwa ajili ya kumpongeza dada yetu, rafiki yetu Anna Francis. Kama unavyoona sasa hivi bado tunaendelea kupokea wageni mbalimbali na tutakuwa muda sio mrefu kumpokea bibi harusi mteule wa siku ya leo. Hivyo niwakaribishe sana na wote ambao mnaweza kuona shughuli hii kupitia Pangasherehe, unaweza kufuatilia shughuli zetu kupitia MC Nyaulingo 19_events. Unaweza kupata huduma zetu bora kabisa, na tunakaribisha maoni yako mtazamaji, kwamba popote unapoona unapenda kushauri, karibu sana uweze kushauri shughuli yetu iweze kwenda kama inavyostahili. Karibuni sana wageni waalikwa, tutakwenda kuzungumza na baadhi ya watoa huduma ambao wamejumuika nasi siku ya leo. Karibuni sana, mnaweza kuwaona wengi wakitoa maelezo mbalimbali juu ya huduma zao wanazozitoa kwa siku ya leo. Karibuni sana. Mtazamaji wa Pangasherehe, moja kwa moja tumebahatika kuzungumza na watoa huduma wenzetu ambao wanatoa huduma ya video production siku ya leo. Leo ni usiku mzuri kabisa wa Anna binti wa Francis, na hawa mbele yenu mnaowaona ni watoa huduma. Nitaanza na dada, atatusaidia kutaja jina la kampuni yao na wapi inapatikana, lakini kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii anaweza kutusaidia ili wageni waweze kumfikia. Dada, karibu sana.
Asante. Naitwa Grace, nafanya kazi katika kampuni ya The Galaxy Pro inayopatikanika Tabata, Dar es Salaam kwa bibi. Tunashughulika na masuala ya video production kwenye kwaya, kwenye events za harusi, komnyo, kitchen party, sendoff party, pamoja na event nyingine zozote zile kama vile bake party na zozote zile zinazohusiana na masuala ya sherehe. Karibuni sana.
Asante. Sasa hivi huduma nyingi zimekuwa zikipatikana mtandaoni. Wengi wanasema dunia imehamia kiganjani. Kampuni yenu inafahamika kwa jina gani kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii?
Jina hilo hilo la The Galaxy Pro. Ukiandika tu The Galaxy Pro unapata.
Kwa faida ya anayetutazama pia unaweza kumsaidia na namba ya simu. Karibu sana.
Asante. Kwa mawasiliano za kutumia namba 0712052014.
Asante sana. Upande wangu wa kulia pia tunaye mtoa huduma katika kampuni hii, naye tuweze kupata maoni yake, lakini pia kwa faida ya mtazamaji unaweza kutusaidia unaitwa nani, lakini ni nani katika kampuni hii? Tafadhali karibu.
Yes, naitwa Peter John Rutakinikwa, mimi ni sound engineer katika kampuni hii. Mimi professional yangu ni kuhakikisha mambo ya sauti kwenye production yamekaa vema kabisa na safi kabisa. Wengi wananifahamu kama Nice P, wengi wananifahamu kama producer wa music, lakini sasa hapa ndio shughuli zangu hasa zinginezo.
Kwa mtazamaji ambaye anatutazama sasa hivi, unaweza kumwahidi nini na chochote kile unachoweza kumwahidi kupitia kampuni yako endapo atakuwa tayari kufanya kazi na wewe?
Aise, naomba nikuhakikishie jambo ambalo linahusika na picha na jambo linalohusika na sauti kwenye production zetu tuko safi. Kwa hiyo karibu sana, karibu sana. Tunapatikana Tabata kwa Bibi, Tabata Segerea. Kwa hiyo ukiwa popote pale unapanda magari ya Tabata Segerea na ukaulizia kirahisi kabisa utafika Tabata kwa Bibi, basi hapo ndipo utakapoikuta kampuni ya The Galaxy Pro.
Ninawashukuru sana kwa pamoja na ninawatakia utendaji mwema wa kazi. Kamati hii imewaamini kwa ubora wenu wa kazi na watakia kila laheri katika kazi yenu.
Shukrani kaka.
Asante sana. Basi mtazamaji, hawa walikuwa ni watoa huduma wetu wa siku ya leo kwa upande wa video production. MC Nyaulingo ndiye anayezungumza na ninyi hivi sasa. Unaweza kumtafuta kwa namba ya simu 0713651525 na 0767651525. Kwenye mashine amesimama official DJ wa MC Nyaulingo, anaitwa DJ Petiti, ndio tuko naye usiku wa leo. Ni usiku wa Anna binti wa Francis. Tafadhali mgeni mwalikwa unayetutazama kupitia Pangasherehe, toa maoni yako yoyote. Usiombe tukufikie kwenye kazi yako, tunakupa burudani kiwango cha lami. Asante sana. Mtazamaji wa Pangasherehe, moja kwa moja tumempata mtoa huduma mwingine ambaye ametoa huduma ya keki siku ya leo. Naomba nimkaribishe mbele yenu aweze kujitambulisha, anaitwa nani, lakini jina la kampuni yake linafahamika kwa jina gani, lakini pia aweze kuwaambia wageni waalikwa anapatikana wapi na mawasiliano yake yakoje. Karibu sana.
Naitwa Elizabeth Mbando na ofisi yangu inaitwa Jofedek House of Cakes, iko Goba Center, Dar es Salaam. Namba zangu za simu ni 0689764663. Karibuni sana kwa bajeti yako yoyote ulionayo. Mimi ninafanya kazi, sichagui bajeti kubwa wala ndogo, mimi ninafanya kazi. Kwa hiyo karibuni sana na msisite kunitafuta na kunipigia simu ili niweze kukupa huduma iliyo bora.
Dunia imekuwa kiganjani.
Watu wengi wangeweza kutafuta kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Unaweza kutusaidia unapatikana kwa jina gani kupitia Instagram, Facebook na kwingineko?
Napatikana kwa jina hilo hilo Elizabeth Mbando au akaunti ya ofisi Jofedek House of Cakes.
Asante sana. Una neno lolote kwa Pangasherehe?
Mnafanya kazi nzuri. Endeleeni hivi hivi na kutuinua na sisi wadada wadogo wadogo tunaoinukia.
Asante sana. Maoni ya mtoa huduma mwenzetu siku ya leo, ukiwa ni usiku wa Anna Francis, na yeye ametoa huduma hii ya keki kama mnavyoiona hapa mbele. Tunashukuru sana. Karibu sana wakati mwingine.
Asante.
Hii ni Pangasherehe, unasemaje?
Uko juu.
Asante, asante sana. Basi mtazamaji, hayo yalikuwa ni maoni ya mtoa huduma mwenzetu ambaye ametoa huduma ya keki siku ya leo. Karibuni sana. MC Nyaulingo ndani ya nyumba ndio anawajibika siku ya leo. Karibu sana. Moja kwa moja hii ni Pangasherehe na moja kwa moja tuko na mgeni mwalikwa, lakini huyu pia ni miongoni mwa wanakamati ambao walitoa mchango wao mkubwa kupitia sherehe ya leo. Naomba mbele ya kamera ya Pangasherehe, una lipi la kusema mwanakamati? Karibu sana, jitambulisho, naitwa nani?
Naitwa Brigita. Leo ni kula, kunywa, kudansi na kubang.
Jamani, maneno ya mwanakamati mwingine. Tunaye mwingine hapa na wageni waalikwa wengine wapo, mwingine akizungumza na simu hapa, naye anaweza kutoa maoni yake mawili matatu. Hii ni Pangasherehe. Labda mwenyekiti pia yupo, bado anaendelea kupokea wageni. Mwenyekiti, tafadhali wahakikishie wageni waalikwa, mabibi na mabwana, siku ya leo ikoje?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi nasema siku ya leo ni siku ya furaha sana kwa dada yetu Anna kuvuka hatua hii. Nipende kuwatoa mashaka wale wageni waalikwa kwamba vinywaji vipo vya kutosha. Tutakunywa, tutakula, tutacheza. Karibuni sana.
Maneno ya mwenyekiti ametuhakikishia yanayostahili kabisa, lakini mlangoni pia tunaye mwanakamati anayehusika na mapokezi. Una lipi la kusema juu ya usiku wa leo, usiku wa Anna? Karibu sana.
Sina jipya la kusema, nafikiri mwenyekiti yote amemaliza. Watu wafurahie tu, mambo yote hapo ukumbini ndani.
Asante sana mtazamaji, hii ni Pangasherehe. Karibu ndani, mambo yote yanaanzia ndani. MC Nyaulingo ndani ya nyumba, mzee wa burudani kiwango cha lami, tupo pamoja. Karibu ndani ukaone vibes zinapoendelea ndani. Karibu sana. Hapo wanaendelea kuandaa mambo mawili matatu ndani ya Pangasherehe moja kwa moja. Kamera ya Pangasherehe iko na ninyi moja kwa moja. Unazungumziaje maids wetu usiku wa leo?
Nimefurahi sana kwa Meds na ninajua nitaitendea haki.
Wanasema usipojipanga watakupanga. Tunaye maids mwingine. Una lipi la kusema? Pangasherehe moja kwa moja iko moja kwa moja na wewe.
Mimi kwa kweli siku ya leo nimefurahi sana. Of course dada Anna ni dadangu wa karibu mno na nimefurahi kwa shughuli hii ya leo. Amavoolewa mimi bado. Kwa hiyo ataweza kumfungulia mlango, akitoka yeye nitaingia mimi. Kwa hiyo nina happy na nitamtendea haki.
Mabaharia kama mlivyosikia, jimbo liko wazi. Mabaharia mnaotazama kupitia Pangasherehe, ametangaza nia. Mabaharia kama nawaona, karibuni sana. Hawa ni maids wetu wa usiku wa leo, wanasema usipojipanga watakupanga. Karibu sana. MC Nyaulingo ndani ya nyumba, mzee wa burudani kiwango cha lami, tunaendelea. Karibu sasa uanze kuona yanayojiri usiku wa leo. Karibu sana. Ni Anna Francis Knight, karibu. Wa Anna binti wa Francis, naomba nitoe jiografia ya eneo letu hapa tulipo. Unapohitaji huduma tofauti na hizi ambazo unaziona hapa ndani, tafadhali akina mama mnapotoka kwenye lango la kuingilia, naomba mwende upande wa kulia, mtapata huduma zenu zinazostahili. Lakini akina baba kama mimi, mnapotoka kwenye lango la kuingilia, naomba mwende mkono wa kushoto, mtapata huduma zenu zinazohusika hapa. Tafadhali sana, tuko tayari kwa ajili ya kwenda kuwapokea wazazi wenzetu, kwa maana ya wakwe zetu. Tafadhali naomba lango liweze kufunguliwa hapo, na wazazi wa bi harusi mteule, wazazi familia Anna Francis, naomba wote mjipange mistari miwili hapo kwa ajili ya kuwapokea wakwe zetu. Tafadhali sana. Kamati yetu ya mapokezi, muwe tayari kabisa kwa ajili ya kuwapokea wakwe zetu. Studio, andaa ngoma moja amazing kwa ajili ya kuwapokea wakwe zetu. Lango liweze kufunguliwa tafadhali, kamati ya mapokezi. Tunakwenda kuwapokea wazazi wenzetu. Naomba familia ya bi harusi mteule muwe tayari mmepanga mistari miwili kwa ajili ya kuwapokea wazazi wenzetu. Tafadhali karibuni. Bibi na mabwana, sasa ninayo heshima kukaribisha wazazi wenzetu, familia ya bwana harusi mteule. Naomba wageni waalikwa, ikiwapendeza, jukumu letu itakuwa ni kupiga makofi na vigelegele tunapopokea wazazi wetu. Tafadhali sana, familia ya bi harusi mteule, familia ya Anna Francis wako tayari kabisa kwa ajili ya kuwapokea wazazi wenzetu. Naomba kamati ya mapokezi mlangoni, fungueni lango kwa ajili ya kuwapokea wazazi wenzetu, kwa maana wakwe zetu. Studio, piga ngoma. Familia ya bwana harusi mteule ndio wanaingia hivi sasa. Kama unavyoweza kuona ndio tunawapokea wazazi familia ya bwana harusi mteule. Karibuni sana. MC Nyaulingo ndani ya nyumba. Tunasikia vigelegele vya kutosha, familia ya bwana harusi mteule wanaingia. Karibuni, mnachukua nafasi upande wa kuume. Aha. Weka vigelegele vya kutosha. Aha. Familia ya bi harusi, bwana harusi mteule, familia yake ndio inawasili hivi sasa.
Familia ya bwana harusi mteule, wakitimiza mila zote za Kichaga. Nisikie vigelegele kwao. Aha. Familia bibi harusi mteule, vigelegele. Ya bwana harusi mteule kama ulivyoona ndivyo wameweza kuwasili hivi sasa. Tunaendelea kuwapa vibe zinazotosha. MC Nyaulingo ndani ya nyumba, mzee wa burudani kiwango cha lami. Sunday, hii ni Pangasherehe. Pangasherehe ndani ya nyumba. Karibuni wazazi, chukueni nafasi. Asanteni sana wazazi, chukueni nafasi. Aha.
Mabibi na mabwana, Bwana asifiwe. Watu wote mnaompenda Mungu, punga mkono namna hii, pigie Yesu makofi, mwambie asante kwa siku ya leo. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, wale ambao mmejumuika nasi, wapendwa wazazi, familia ya bwana harusi mteule, mnapojisikia huduma tofauti na hapa ndani, tafadhali kwenye lango uliloingilia usiku wa leo, akina baba wote, ukitoka kwenye lango lile unakwenda mkono wako wa kushoto, kadhalika akina mama wote mtakwenda mkono wa kuume. Tafadhali sana. Sasa ninayo heshima mbele yenu kuwaleta bridesmaids wetu wa usiku wa leo, wako tayari kabisa kwa ajili ya kupamba usiku wa Anna binti Francis. Tafadhali, jukumu letu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ni kupiga makofi na vigelegele. Wakati huo kamati inayohusika na kinywaji, tafadhali naomba muwaone wakwe zetu, tafadhali wamekwisha jumuika na sisi usiku wa leo. Studio, piga ngoma, twende tukawalete bridesmaids wetu wa usiku wa leo. Karibuni sana studio.
Tu wakiwa tayari kujumuika na sisi usiku wa leo, kama unavyoona kwa mbali kabisa wanaendelea kujumuika na sisi. Vibe zao ni za kutosha kweli kweli, na wanafuata kauli mbiu ya MC Nyaulingo, burudani kiwango cha lami. Wow!
Sijasikia vigelegele. Aha. Wacha wewe. Akina mama wenye upendo vigelegele wapi? Aha.
Bridesmaids ndani ya nyumba ndio wanawasili namna hiyo. Aha! Mambo yote ni ndani ya Pangasherehe. Asante. Bridesmaids ndani ya nyumba kama unavyoona hivyo ndio wanajumuika na sisi usiku wa leo, wamekuja kuupamba usiku wa Anna Francis. Karibu sana MC Nyaulingo ndani ya nyumba. Aha! Matroni wetu ndio wanawasili namna hiyo, kama unavyomwona MC Nyaulingo ndani ya nyumba, burudani kiwango cha lami. Aha! Matroni wetu ndio wanawasili namna hiyo. Karibu sana wageni waalikwa, Pangasherehe ndani ya nyumba. MC mzee wa burudani kiwango cha lami.
Makofi na vigelegele kwako tafadhali. Aha. Wapi makofi? Aha. Ninayo heshima mbele yenu kwenda kumwalika bi harusi mteule wa usiku wa leo, Queen of the Night. Niwaombe baba zangu, mama zangu, wazee wangu, kaka zangu, wadogo zangu, jukumu lililo mbele yetu ni kwenda kuinuka. Naomba wageni waalikwa wote tuinuke ndani ya ukumbi huu, tuwe tayari kabisa kumkaribisha bi harusi mteule wa usiku wa leo. Naomba wageni waalikwa wote wenye upendo, twende tukainuke juu tumkaribishe bi harusi mteule. Wakati huu naomba lango liweze kufunguliwa. Jukumu letu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, usiku wa leo ni kumshangilia Anna binti wa Francis, kuonyesha tumekuja kwa ajili yake. Studio, piga ngoma.
Mteule ndio anawasili hivi sasa. Kwa mbali unaweza kuona kupitia lango letu kuu, ndio anawasili nasi kujumuika nasi usiku wa leo. Si mwingine ni Anna binti wa Francis. Mteule ndio anajumuika nasi usiku wa leo. Naomba nisikie vigelegele wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Aha, twende. Ai, ai. Akina mama wenye upendo vigelegele. Ah, ah. Bibi harusi mteule kama unavyomuona Anna Francis ndio anajumuika nasi usiku wa leo. Karibu sana mgeni mwalikwa. Endelea kuburudika nasi. Karibu sana.
Sijawaelewa vigelegele viko wapi? Ninayo heshima mbele yenu kumtambulisha matroni wetu wa usiku wa leo. Tafadhali Mrs. Justin Tafadhali punga mkono wa kuume wageni wakuone. Pigeni makofi na vigelegele. Lakini tunaye mtu muhimu sana usiku wa leo, na si mwingine ni huyu aliyetuwezesha wote tukaacha shughuli zetu usiku wa leo tukajumuika hapa naye usiku wa leo. Si mwingine ni binti mmoja mrembo wa kimataifa, binti mmoja mcha Mungu kweli kweli, naye si mwingine hapa Wamakonde walijua, wakishirikiana na Mungu walijua kuumba. Naomba Wamakonde wote pigeni vigelegele na makofi tafadhali. Naye si mwingine ni malkia wetu wa usiku wa leo, mwite Anna binti wa Francis. Tafadhali wasalimie wageni waalikwa. Pigeni makofi mengi na vigelegele. Pigeni makofi mengi baba tafadhali. Asante sana baba yetu Florence kwa jukumu hili zuri kabisa ulilofanya usiku wa leo. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ninayo heshima sasa kumleta mbele yenu mwenyekiti aliyeandaa shughuli hii usiku wa leo aweze kuja mbele yenu na kutoa neno la shukrani. Tafadhali sana mwenyekiti wa kamati, sogea mbele uweze kutukaribisha vizuri. Studio, piga ngoma sasa, tunakwenda kumkaribisha mwenyekiti wa shughuli hii aweze kuja hapa mbele kutukaribisha. Tafadhali sana studio, piga ngoma kwa ajili ya mwenyekiti wa shughuli. Karibu sana sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Awali ya yote ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha mahali hapa siku ya leo. Basi nimeambiwa nikaribishe wageni, sitaki kuongea mengi. Wageni waalikwa, mabibi na bwana, karibuni eneo hili. Vinywaji vipo vya kutosha, chakula kipo cha kutosha, lakini kama kutakuwa na mapungufu yoyote yale, sisi tulioandaa shughuli hii ni binadamu, hatuna ukamilifu, kwa hiyo mtusamehe pale tutakapokuwa tumefanya vizuri, mtupongeze. Asanteni sana.
Asante sana mwenyekiti, tumpongeze kwa makofi mengi sana na vigelegele. Safi kabisa. Uweze kusalimia wageni waalikwa, lakini jukumu utakalokuwa nalo hapa ni kuweza kutambulisha ndugu jamaa na marafiki tulioambatana nao usiku wa leo. Karibu sana bi harusi mteule.
Ona mbele yako, hao ndio Wamakonde. Wamakonde vibe zao sio za kitoto. Kama unaweza kuona mbele yako, hizo ni vibe za Wamakonde. Tuko nao leo. Hao ndio bibi harusi mteule wa usiku wa leo. Mambo yanaendelea, mambo ni moto. Ndani ya Pangasherehe utayapata wapi? Si pengine. Karibu sana. Karibu sana. MC Nyauringo ndani ya nyumba. Mzee wa burudani kiwango cha lami. Karibu sana. Sijasikia vigelegele.
Aha. Sijasikia vigelegele wa Makonde mko wapi? Aha. Wewe. Wacha. Jamani, bibi ana vibe. Sijasikia vigelegele kina mama. Twende sasa Makonde.
Vane baba ukavandikanga vanakupa zawadi ya mbone ya kanda ya Shimbunga, Bonge wa kumakomia, Amimu wa kumosimbwa, Tedi wa kunangande, kuna mbili wa kumwambula na Majeu wa kumatidi, Babu Isa wa kupalma.
Wa Makonde. Twende. Wacha wewe. Asante Makonde. Tunarejea namna hiyo. Aha. Vibe za Makonde hizo. Vigelegele wa Makonde. Aha. Twende.
Unaweza kuona sasa ni nafasi ya keki, na keki hiyo moja kwa moja inakatwa na matroni kwa ajili ya maandalizi ya kuendelea na shughuli hii ya keki. Wageni waalikwa, tunakaribisha maoni yenu, muendelee kutoa maoni mbalimbali kupitia Pangasherehe, kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Karibuni sana. Hii ni Pangasherehe. Leo ni usiku tunampongeza Anna binti wa Francis wa Makonde. Leo watanielewa, mzee wa burudani kiwango cha lami. Karibu sana. Pangasherehe ni moto, Pangasherehe mpango mzima.
Yaani mmeshindwa kutoa hata ile ambayo Mungu anapenda yenye rangi nyekundu. Hebu jidhaminini kwa ajili ya bibi. Bibi, niambie kwanza unajisikiaje siku ya leo?
Najisikia furaha ya kutosha, alafu natamani hata sijui nipasue mbingu niende niingie huko.
Ngoja kwanza. Hivi Wachaga mnavyonifanyia kweli ni kweli haki hiyo kweli? Mzee Baba Kipa, hebu kwanza hiyo 10 iliyopo karibu, hebu naiomba kwanza. Hebu naiomba hiyo 10. Sasa itabidi nifanye hivi. Kimaro, hebu naomba hiyo 10. Kumbe mambo yapo bwana. Hebu Kimaro naomba 10 hiyo kwanza. Msinifanyie hiyo mambo bwana. Nyie akina dada huko bwana mna vibe kweli, hebu leteni 10 kwanza. Hebu sisi achie ile ngoma kwanza. Mambo si hayo bwana. Sasa je. Asante. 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 Mama yangu, studio asante. Mama yangu mimi nakuahidi kabisa, Yesu na Maria, nitakupatia hapa leo burudani kiwango cha lami. Sawa mama eh? Amina. Unaona nyingine hiyo? Mambo si hayo sasa. Alafu sasa sitaki kusikia kilia wala marangu unapanda. Nataka nikupeleke hapo ndio ukapande ndege. Pigeni makofi na vigelegele. Hebu naomba muaje mwanao alafu unaenda mama namna hiyo. Naomba njoni mtoe mama, njoni mtoe mama. Njoni mtoe mama, njoni mtoe mama. Achia kwa studio. Cha wanadamu. Wakati huu wageni waliko kwa heshima kubwa, naomba sasa nikualike bi harusi mteule usogee hapa mbele. Nasi kwa umoja wetu na umati huu ulioko ndani ya eneo hili tupate nafasi ya kumtambua shemeji yetu usiku wa leo ni yupi. Bi harusi mteule, sogea hapa chini tafadhali. Studio, piga ngoma nzuri, bi harusi mteule asogee hapa chini. Tunakwenda kujiandaa namna ile. Asante. Wageni waliko, mabibi na mabwana, yawezekana ukayaona hapa, lakini ndio ubora na usasa wenyewe wa mambo ya siku hizi. Na mimi kwa heshima kubwa niliyo nayo mbele yenu, wageni waliko, mabibi na mabwana, mama zangu, baba zangu, dada zangu na kaka zangu na wadogo zangu, naomba nitoe nafasi ya pekee kabisa kwa bi harusi aweze kumkaribisha sasa bwana harusi mteule wa usiku wa leo. Huyo ni mtu muhimu sana kwa usiku wa leo kwa dada yetu Anna, na hana mfanano na mtu mwingine. Sisi wengine ni wasindikizaji. Wa pekee sana ni huyo ambaye atamkaribisha. Na baada ya kukaribishwa, bwana harusi mteule utaambatana na msafara wako kadiri unavyoweza. Ukija kwa helikopta sawa, ukija kwa V8 sawa, ukija kwa bodaboda sawa, ukija kwa baiskeli tunakupokea. Wewe ndiyo shemeji yetu, hakuna mwingine. Bi harusi mteule, sema neno bwana harusi mteule aweze kusikia, na msafara wako popote ulipo waweze kujongea hapa mbele. Karibu sana.
Asante MC. Basi kama ilivyo ada, hakuna usiku wa Anna bila kuwa na mtu aliyesababisha kuwa na usiku huo. Basi popote alipo, aliyesababisha usiku huu kaitwa usiku wa Anna, kama alivyosema MC, naomba aweze kufika mahali hapa ili aweze kutambulishwa na aweze kufahamika na wageni waalikwa. Karibu.
Kama unavyoweza kuona sasa ni nafasi ya kumtambua bwana harusi mteule wa usiku wa leo. Kama unavyoona msafara wake ndio huo ambao unajongea taratibu kwa ajili ya kwenda pale mbele tuweze kumtambua na bwana harusi mteule wetu aweze kumtambulisha mbele yetu. Pangasherehe inakuletea matukio haya moja kwa moja kutoka hapa Msasani Tower, Dar es Salaam. Anayeongoza shughuli hii MC Nyauringo ndani ya nyumba kama kawaida. Karibu sana. Unaweza kuona yote haya yakifanyika, tuko live. Kama unaweza kuona msafara ndio huo unaotimia. Karibu sana Pangasherehe ndani ya nyumba, MC Nyauringo ndani ya nyumba. Karibu.
Tutambulishie mhusika kati ya hawa. Mimi naona wote hawa sielewi ni yupi, na wageni waalikwa hawaelewi ni yupi. Tunaomba tumfahamu shemeji yetu usiku huu.
Asante. Samahani, my love, naomba unifuate.
Wa kumtambulisha.
Bi harusi mteule aina yake leo iliyofanyika, unaweza kuona bibi harusi amemtoa mtarajiwa kutoka pale eneo alipokuwepo, amemleta nyumbani kwa wazazi. Hawa ni wazazi wa bi harusi mteule. Kinachofanyika sasa ni utambulisho. Unaweza kuona aina ya utambulisho wa sasa. Yote haya huwezi kuyapata popote, ila chini ya MC Nyauringo utayapata yote haya.
Basi nipende kumtambulisha kwenu wazazi wangu, bibi, nyanya, kaka, mjomba, mama mkubwa na familia yangu, mwanaume wa maisha yangu, aliyegusa maisha yangu.
Pangasherehe inakuletea mambo haya moja kwa moja kupitia kwa MC Nyauringo. Karibu sana. Utambulisho ndo kama unavyoendelea hapo, unaweza kuona na kusikia. Karibu.
Nilikuwa nikimwomba Mungu afanye jambo kwa ajili yangu, na Mungu wakati na majira yake alipotimia, basi Bwana anakwenda kutenda, na si mwingine ni Godfrey Peter Kimaro. Ninaomba mumpokee kama mtoto wenu, kama mwanaume wa maisha yangu ambaye ninakwenda kufunga naye ndoa Jumamosi ya tarehe 21. Ninaomba sala zenu sana. Asante.
Bibi harusi kama unavyoona ndivyo anakabidhi zawadi kwa bwana harusi mtarajiwa. Kama unavyoona imekuwa kisasa zaidi. Anakabidhi saa, na saa hii imepata maelezo ya kukumbushwa muda wa kwenda kazini na muda wa kurudi nyumbani. Haya ni mambo mazuri yanayofanyika siku hizi. Pongezi nyingi kwa bi harusi wetu wa usiku wa leo. Jione mwenyewe mtazamaji, ndio zawadi yenyewe inakabidhiwa, anaifungua pale kama ambavyo unaweza kuona ili aweze kumvalisha. Karibu. Wow. Bibi kama unaweza kumuona analeta vibe. Wow. Aha. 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 Asante. Asante. Aha. Asante. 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 Wacha wewe. Jamani, mashilawadu shilawadu. Zawadi inayovalishwa namna hiyo. Unaweza kuona bibi ana vibe kama lote. Aha. Vigelegele kwenu. Wacha wewe. Jamani, vigelegele. Mtazamaji, haya utayaona hapa tu. Hayo ndo mambo ya ubunifu wa siku hizi. Hapo zawadi inavishwa, zawadi ndio inakabidhiwa. Unaweza kuona inayofanyika. Huwezi kuyapata pengine chini ya MC Nyauringo. Tutafute tukuletee burudani iliyo njema, burudani iliyokamilika. Karibu sana MC Nyauringo, Dar es Salaam, Tanzania. Karibu sana. Utambulisho kama unavyoona sasa, champagne inakwenda kufunguliwa na tunakwenda kusherehekea moja kwa moja na bwana harusi mteule. Unaweza kuona ndio vibe za kufungua champagne zinavyofanyika. Baada ya hapo, bwana harusi mteule anakwenda kutosti na bi harusi mteule, vibe linaanzia hapo. Karibu sana, mambo yote ni Pangasherehe. Leo utapata yote kupitia hapa. Karibu sana, hapa ni Msasani Tower, tunaendelea kuvaibisha kama kawaida. Karibu sana. Kwenye mashine amesimama DJ Petiti na hapa kati amesimama MC Nyauringo. Nyuma ya kamera Pangasherehe yupo Henry Wajina. Karibu sana. Sasa mwenyewe ndio amefungua champagne usiku wa leo. Mambo ni moto. Mambo ni vibe kama lote. Asante. Bibi harusi sasa. Asante studio. Naomba umkabidhi mumeo mtarajiwa. Tafadhali mkabidhi zawadi ya champagne, mwambie karibu sana nyumbani. Wow. Mwambie kabisa wa Makonde ni watu wakarimu kweli kweli. Mama tafadhali, pale ulipotoka twende kwa wazazi kawagawie kinywaji hiki. Karibu sana. Baba, tunakwenda familia Kimaro wagawie kinywaji hicho, ni maalum kutumia kwa mtu yoyote akina kilevi. Anzia meza hiyo hiyo, karibu sana. Safi kabisa. Mama asante. Safi kabisa. Hii ni zawadi kwenu. Barikiwa sana. Matroni na wewe barikiwa sana. Safi kabisa. Baba, twende familia Kimaro kule, meza inayofuata kule karibu. Wacha wewe. Asante. Twende, twende.
Asante. Bi harusi, piga hatua moja mbele. Asante. Mgeukie mwenzio namna ile kwa upendo. Mgeukie mwenzako. Safi kabisa. Mgeukie mwenzio namna ile. Mgeukie mwenzio namna hiyo. Mgeukie mwenzio. Safi kabisa. Asante studio. Asante. Kwa upendo wa Kimaro, kwa moyo wa Kimaro, amesema dunia nzima hakuna mwanamke kama wewe. Nyosha glasi yako sawa maiki yangu, twende mara ya kwanza, twende mara ya pili, mara ya tatu, cheers. Twende. Asante. Naomba mkaribishe kinywaji hicho tafadhali. Asante. Asante studio. Oh. Baada ya hapo tutatembea ukumbini. Studio, asante. Asante, asante. Ukiona jirani yako ana sita sita kusimama, tambua simu yako haiko salama. Na umwambie kabisa akiiba hiyo simu mimi nazima data. Atakuwa naye nyumbani anapiga nayo picha. Geukie jirani yako mwambie umetoka chicha, una vibe la kutosha. Hata ukiona ni mwanamke wigi lake halijakaa vizuri, ndiyo maisha yenyewe. Hata kama ameazima kwa shoga yake haikuhusu. Na ukiona tabasamu lake is not reachable, mwambie, muulize, unanuna unayo sababu? Kama ile kinywaji mkono wa kuume namna ile. Geukie jirani yako kwa upendo, mara ya kwanza kwa ajili ya maisha mazuri ya Ana na mwenzie, mara ya pili kwa ajili ya kuwatakia wazazi heri, mara ya tatu everybody cheers. Asante studio. Ninaposema cheers, nyinyi watani zangu Wasukuma na Wanyamwezi mnakosea lugha, mnasema Charles. Tunakwenda kufanya marekebisho kwa ajili ya Wanyamwezi na Wasukuma. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, everybody cheers again. Jukumu ulilonalo mgeni mwalikwa uliyefika kwenye meza hiyo, kamata glasi yako, iwe ni kwenye chupa, kwenye glasi, mtembelee jirani yako, muonyeshe upendo. Ila naomba usiombe namba ya simu, maisha yenyewe ni magumu sana. Na baada ya hapo, bi harusi mteule na bwana harusi mteule watembelee wageni waalikwa wote, waambie asanteni kwa kuja. Studio, piga ngoma. Sasa ni wakati wa kutosti na wageni waalikwa. Kama unavyoweza kuona, kila mmoja anamtembelea mwenzake kwa ajili ya kuonyesha upendo na vibe kwa ajili ya wageni waalikwa. Namna hiyo. Kila mmoja anamtembelea mwenzake kuonyesha upendo namna ile. Waweza kuona huko kulia na kushoto watu wakiendelea kudance. Burudani ni kiwango cha lami. Hapa ndani ya Pangasherehe tunakuletea haya yote. Unaweza kuona vibe za wageni waalikwa kama zilivyo. Tunakuletea yote yakiwa moja kwa moja kupitia hapa Pangasherehe. Karibu sana. Mtazamaji, kama unavyoweza kuona vibe zinaendelea, lakini tumepata bahati ya kuzungumza na mgeni mwalikwa ambaye amejumuika nasi usiku huu. Anaweza kuzungumzia mawili matatu jinsi sherehe ilivyoanza mpaka sasa. Kwanza jitambulishe jina lako, unaitwa nani?
Mheshimiwa MC, mimi naitwa Mr. Chua. Sherehe kwa kweli imefana, mambo yameandaliwa yakaandikika, vinywaji vipo vinamwagika. Kwa hiyo kila mtu na juhudi yake ya kula na kunywa. Mimi nimejiandaa kula na kunywa na nitakula na kunywa jinsi inavyotakiwa.
Naam, unaweza kuona mtazamaji, hizo zilikuwa ni vibe na maelezo ya mgeni mwalikwa aliyefika sasa. Tunaye mgeni mwalikwa mwingine naye amekuja kutosti nasi hivi sasa. Mgeni mwalikwa, uko live moja kwa moja kupitia Pangasherehe. Unazungumziaje sherehe ya leo?
Kwa kweli ni sherehe nzuri, na kwa namna mojawapo ni njia ya dada yetu kuelekea kwenye sakramenti kuu ya ndoa, na tunamtakia kila la heri.
Kwa faida ya mtazamaji, jina lako nani?
Naitwa Amon Esther Komba.
Jamani, huyu mbele yenu ni Mngoni, Mngoni mmoja mjanja mjanja hivi. Naye yupo nasi anaendelea kupata vibe la MC Nyauringo. Unazungumziaje shughuli ya MC Nyauringo siku ya leo?
Kwa kweli unafanya kazi nzuri. Tangu mwanzo nimeingia hapa, unafanya kazi nzuri sana. Na kwa kweli kama mtu anakuchukua kufanya kazi hii, hatojitia.
Yaani unafanya kazi na unasherehesha vizuri. Hongera sana kijana.
Asante sana. Huyu alikuwa ni mgeni mwalikwa mwenzetu, alikuwa kiitwa Amoni hapo, alikuwa anatoa maelezo yake, unaweza kuona hapo. Asante sana. Basi tunaendelea, tunaweza kuzungumza na wageni wawili watatu. Wapo wengine hapa, tunaweza kupata maoni yao. Tumebahatika kumwona dada mrembo yuko hapa, amefika mbele yetu. Dada, moja kwa moja huko live kupitia Pangasherehe, unazungumziaje sherehe ya usiku wa leo?
Ni nzuri sana kwa kweli.
Na kwa faida ya mtazamaji anayetutazama kupitia Pangasherehe, unaitwa nani jina lako?
Naitwa Priska Joseph.
Unazungumziaje sherehe ya leo tangu imeanza mpaka hivi sasa?
Ni nzuri sana kwa kweli.
Asante, karibu tena.
Asante.
Asante. Huyo ni mgeni mwalikwa naye akitoa maoni yake. Hii ni Pangasherehe mtazamaji. Tunamalizia kuzungumza na wageni waalikwa. Mmoja yuko hapa naye anaendelea kupata vibe kwa faida ya mtazamaji. Moja kwa moja huko ndani ya Pangasherehe. Mnazungumziaje sherehe ya leo?
Sherehe ya leo ni nzuri sana.
Iko bomba sana.
Tangu tumeanza unamzungumziaje MC wa leo?
MC wa leo ni kiboko.
Iko vizuri na DJ wake wote wako bomba. Yaani hapa ni amsha amsha mwanzo mwisho.
Kwa faida ya mtazamaji anayetazama kupitia Pangasherehe, unaitwa nani?
Mimi naitwa Florian Lwagi, ni katibu wa kwaya Moyo Mtakatifu wa Yesu ambayo bibi harusi
Mam, yuko pia mama, unaweza kumuona hapa, naye mama anaweza kuzungumzia. Mtazamaji, mama uko live moja kwa moja kupitia Pangasherehe. Unazungumziaje sherehe hii?
Sherehe imependeza sana. Yaani watu wanywe, wale, nini kila kitu.
Muziki, burudani.
Unaitwa nani kwa faida ya mtazamaji anayetutazama?
Mimi naitwa Paulina Abias AK Mama Irene.
Jamani, kama unavyoona hizo ni baadhi ya vibe za wageni waalikwa. Moja kwa moja hii ni Pangasherehe, mambo yanaendelea. Asante. Na mtazamaji wa Pangasherehe, sasa hivi kama unavyoweza kuona, sasa ni wakati wa chakula na waliokwisha tayari kusogea kwenye meza ya chakula, maharusi wetu wako tayari, harusi wetu watarajiwa. Unaweza kuwaona sasa bibi harusi amekwisha fika tayari kwenye meza ya chakula. Naam, tunaweza kupata mawili matatu. Bibi harusi mteule, kwanza hongera sana kwa siku ya leo.
Asante sana.
Uko moja kwa moja ndani ya Pangasherehe, uko live kabisa. Unaweza kuzungumziaje shughuli yako kwa siku ya leo?
Nimefurahi, nimeona watu wamekuja kuwa pamoja nami. Kumbe watu wapo, na nashukuru sana, namshukuru Mungu kwa ajili yao, na waombea afya njema na maisha marefu. Basi
Unamzungumziaje MC wako usiku wa leo kuanzia tumeanza mpaka hivi sasa tunakwenda kupata chakula?
MC yuko vizuri, namuombea apate kazi nyingi zaidi.
Amina. Tunaye pia bwana harusi mteule yupo naye moja kwa moja, uko live kupitia Pangasherehe. Unazungumziaje shughuli hii ya leo? Karibu sana.
Shughuli nzuri, imefana, na kikubwa zaidi MC ni mzuri sana kwa sababu kwanza anaenda na muda, nimempenda sana.
Jamani, maneno ya bwana harusi mteule najua hataweza kunisahau kwenye ufalme wake. Asante sana. Tunaweza kupata pia mawazo mawili matatu kwa mtu aliyehusika na chakula. Nimemwona baba hapa anaweza kujitambulisha, anaitwa nani, lakini moja kwa moja yuko hapa baba, huko moja kwa moja kupitia Pangasherehe. Unazungumziaje wewe? Kwanza unaitwa nani na kampuni yako iliyopika chakula inaitwa nani? Jitambulishe tafadhali.
Mimi naitwa Amon Mkane, namshukuru Mungu kwamba sherehe hii tutaifanikisha bila wasiwasi.
Naam, kampuni yako kwa lugha ya kigeni au lugha ya kisasa?
Bosi ile pale.
Wow, bosi kumbe tunaye. Asante. Mama, hongera sana kwa kuandaa chakula usiku wa leo. Hongera sana. Kwanza kwa faida ya anayetutazama sasa hivi kupitia Pangasherehe, unaitwa nani jina lako?
Naitwa MD Edna Samson ama kampuni inaitwa All Events Catering. Yes.
Naam, unapatikana wapi na huduma zako zinapatikana katika shughuli za aina gani? Mwarifu mtazamaji anayetutazama sasa hivi.
Tunapatikana Masaki na tunahudumia shughuli za aina zote. All events, all events.
Jamani, msosi unapatikana Masaki, Uzunguni. Mama ndio anahusika na kampuni hii. Popote wanapokuhitaji wanaweza kukupata kwa namba za simu za aina gani, lakini pia kupitia social media unatumia jina gani? Karibu sana.
From our Instagram page tunatumia All Events Catering na namba zetu ni 0714 90 25 25.
Asante sana, tunakutakia utekelezaji mwema wa jukumu hili la chakula.
Asante sana.
Barikiwa sana. Asante sana. Huyu alikuwa ni mhusika aliyetoa huduma ya chakula usiku wa leo. Kama unavyoweza kuona wageni wetu tayari wanaendelea kupata chakula, na sasa tunakwenda moja kwa moja, unaweza kuona chakula the way kilivyoandaliwa, kiko cha moto kabisa, na maharusi wetu watarajiwa ndio wanaendelea kupata chakula. Unaweza kuona namna ile. Jamani, hii ni Pangasherehe moja kwa moja, burudani kama lote, lakini burudani kiwango cha lami ndio vibe letu la usiku wa leo. Karibu sana. Naam, moja kwa moja hii ni Pangasherehe na tunaye mgeni mwalikwa, unaweza kuona vibe lake likiendelea. Kwa faida ya anayetutazama huko moja kwa moja kupitia Pangasherehe. Unaitwa nani?
Naitwa Thomas Koga.
Unazungumziaje sherehe yetu ya usiku wa leo?
Aisee, sherehe imenoga sana.
Ndio.
Vibaya mno.
Ndio.
Vibe kama lote.
Ndio.
Asikwambie mtu.
Unamzungumziaje MC wako wa usiku wa leo?
Sisemi uongo.
Ndio.
Sisemi uongo.
Ndio.
MC ametukoga nyoyo.
Ndio.
Watu wote.
Ndio.
Si vibaya mno. Hapo umeona mambo MC haya.
Eh bana, burudani kama ambavyo unaweza kuona, yupo mgeni mwalikwa mwingine naye pia ni mshirika katika shughuli ya leo. Kwa faida anayetutazama kupitia Pangasherehe, unaitwa nani?
Naitwa Revolt Mang'ong'o.
Unazungumziaje sherehe yetu tangu tumeanza mpaka sasa?
Sherehe leo ni nzuri kwamba watu wamefurahi, bado tunafurahi. Na imani kwamba vinywaji ni vingi na chakula ni kingi sana.
Unamzungumziaje MC wa usiku wa leo?
Jamani, huyu MC wa leo ni mzuri sana, yani hata mimi kama nikioa mimi sijaoa bado bachelor.
Oh, kumbe bado ni baharia.
Ila
Mtazamaji, jimbo liko wazi. Mtazamaji, jimbo liko wazi. Unaweza kumpata kwa namna yoyote ile. Karibu sana, endelea kuenjoy sherehe ya leo.
Ila na mbwembwe.
Wow.
Karibu sana.
Asante, asante. Huyu alikuwa ni mtazamaji wetu naye ambaye ni mgeni mwalikwa ameshiriki shughuli ya leo. Ameendelea kupata vibe kama zote, na kama unaweza kuona vibe zikiendelea kwa usiku wa leo. Karibu sana, Pangasherehe, tuko nawe. MC Sofia Nchimbi naye ni mmoja wa wageni waalikwa walioshiriki usiku wa leo. MC Sofia Nchimbi, unazungumziaje sherehe ya leo?
Sherehe ya leo imefana sana, imependeza, watu wamefurahi. Kama unavyoona sasa hivi watu wanaenda kuchukua chakula, lakini watu bado wanacheza. Imefana na kupendeza kwa kweli.
Unamzungumziaje MC anayeongoza shughuli ya leo usiku huu?
Ni MC ambaye ni professional, anaelewa kazi yake. Watu wanafurahi, wanacheza zaidi kuliko kusikiliza.
Jamani, ni maneno ya MC Sofia Nchimbi, naye ni miongoni mwa wageni waalikwa walioshiriki naye usiku wa leo. Jamani, Pangasherehe iko na wewe, una neno gani la kusema kwa bi harusi mteule?
Anamtakia kila la heri ili aweze kujenga ndoa yake, baadaye atakapokuja kufunga ndoa aweze kujenga ndoa yake, awe mama, asimamie familia yake.
Asante sana Sofia Nchimbi.
Asante, nashukuru.
Amina. Tunaweza kupata maoni mawili ya wageni waalikwa waliofika usiku wa leo. Naam. Tumepata bahati ya kuwaona wadada waliopendeza kwelikweli. Sasa hivi wanakuambia usipojipanga watakupanga. Dada, uko moja kwa moja kupitia Pangasherehe. Kwanza kwa faida anayetutazama, unaitwa nani?
Barke.
Unazungumziaje sherehe ya usiku wa Ana usiku wa leo?
Tumeenjoy. MC pia mzuri.
Unamwahidi nini MC wa leo kama hujaolewa ama mdogo wako hajaolewa utampatia kazi?
Yeah, nitafanya naye kazi. So,
Jamani, hizi ni vibe za wageni waalikwa, wanaendelea kufurahi kama ambavyo unaweza kuona. Hii moja kwa moja ni Pangasherehe, tuko nawe moja kwa moja. Lakini tumepata bahati pia ya kumuona mgeni mwalikwa ambaye ameshiriki nasi usiku wa leo, naye si mwingine, kwa faida ya mtazamaji anayetutazama, uko moja kwa moja kupitia Pangasherehe. Tuambie unaitwa nani, lakini zungumzie sherehe ya leo.
Naitwa Killer Boy Clarence Abiasi. Kwa kweli nimefurahi sana, sherehe imependeza, sherehe nzuri kabisa. Kwanza kabisa naweza kumpongeza MC wa shughuli hii ambaye nimesoma kadi, anaitwa MC Nyauringo. Bwana, huyu bonge la MC is the best MC in TZ for this time. Bwana, bonge la MC mmoja mkali sana. Sherehe ameihosti vizuri, watu wameenjoy, matukio yamependeza kabisa. Vinywaji vinaendelea, watu wanaendelea kula bata. Kama mimi unavyoniona hapa na bia yangu hii hapa. Bwana.
Jamani, hayo ni maneno ya mgeni mwalikwa mtazamaji mwenzetu ambaye yuko nasi usiku wa leo akienjoy usiku wa Ana. Unazungumziaje, unamwambia nini Ana usiku huu?
Ana, kwa sababu kwanza naweza kusema kwamba mimi huyu Ana ni classmate wangu, sawa? Nimeanza naye darasa la kwanza mpaka la saba, kwa sababu kwangu mimi ni mtu muhimu sana. Sawa. Kwa hiyo afu pia ni darasa moja kabisa, tumesoma darasa hili moja. Ana nampa hongera sana kwa sakramenti ameipata hii ya ndoa, kwa sababu mimi mwenyewe nishatimiza hiyo sakramenti ya ndoa, mimi mwenyewe ninayo. Kwa hiyo Ana namuombea kwa Mwenyezi Mungu atimize siku Itakayofika ile ya kufunga ile ndoa yake. Leo si tunakuwa kwenye
Asante sana. Maneno ya mgeni mwalikwa mwenzetu aliyeshiriki nasi usiku wa leo. Jamani, hii moja kwa moja ni Pangasherehe, iko live nawe. Hizo ni vibe za mgeni mwalikwa, unaweza kuziona. Pangasherehe, mpango mzima, MC Nyaulingo ndani ya nyumba. Tuandikie chochote kupitia peji zetu za Instagram, Facebook na YouTube. Maoni yako, chukua namba zetu za simu, tuamini, tukushangaze. Asante, Pangasherehe, mpango mzima. Asante mtazamaji. Moja kwa moja Pangasherehe imebahatika kuzungumza na mgeni mwalikwa ambaye naye amefika usiku wa leo. Kwa faida ya anayetutazama huko moja kwa moja kupitia Pangasherehe, tuambie unaitwa nani?
Naitwa Christina Mturu.
Unazungumziaje sherehe ya leo?
Aisee, kwa kweli napenda kumshukuru Mungu, sherehe imenoga vibaya mno sana yani.
Unamzungumziaje MC wa usiku wa leo?
Aisee, MC kwanza kabisa na experience naye namjua vizuri. Kwanza mara kwanza alifanya kazi kwenye harusi ya mdogo wangu, akaja kufanya kazi kwenye harusi ya mwanakwaya mwenzangu, yani na experience naye zaidi ya mara 4. Kwa kweli ni MC mzuri ambaye sijawahi kumuona katika maisha yangu.
Na unamwambiaje Ana kupitia usiku wake wa leo?
Aisee, kwa kweli napenda kumshukuru Mungu kwa ajili yake kwanza pia, alafu pia napenda kumtakia maisha mema. Napenda pia kumtakia ndoa kwanza ni uvumilivu pia.
Asante. Hayo ni maneno ya mgeni mwalikwa aliyefika nasi. Mgeni mwalikwa, hii ilikuwa moja kwa moja ni Pangasherehe, iko live nawe, matukio ya moja kwa moja unayaona hapa. Asante sana kwa muda wako.
Asante na
Karibu, endelea kuenjoy usiku wa Ana.
asante.
Asante sana. Tunakwenda kumaliza. Tumebahatika kumuona Mwalimu Bernard Mapalala yupo nasi usiku wa leo. Mwalimu, hongera sana kwa kufika eneo hili.
Asante sana.
Uko moja kwa moja kupitia Pangasherehe, unazungumziaje shughuli ya leo?
Kwa kweli shughuli ya leo ni naweza kusema kwa kifupi naita ya kukata na shoka. Ni shughuli nzito imepangwa, na kilichonifurahisha zaidi jinsi wewe mwenyewe MC unavyomanage shughuli yenyewe. Shughuli bwana sio maneno, shughuli ni vitendo. Muda wa kucheza saa hizi watu wanacheza, wanafurahi, ndio uzuri wa shughuli. Ukienda shughuli nyingine MC anaongea, wazazi wanaongea, mjomba, lakini shughuli hii kinywaji kinamwagika, watu wako kwenye ukumbi wanacheza. Hii ndio shughuli yenyewe. Kwa kweli shughuli nzito, mimi nimefurahi sana leo.
Haya ni maneno ya Mwalimu Bernard Mapalala. Huyu ni mwalimu wa muziki, ni professional wa mwalimu wa muziki. Naye tumeshiriki naye usiku huu akienjoy usiku wa Ana. Unamwambia nini Ana, neno lako tafadhali?
Ana mimi neno kubwa nalomwambia bwana, amtegemee Mungu. Mambo yatatoka hapo ukumbini, yataisha, atabaki yeye na mume wake na Mungu wake. Sisi wengine tunaweza tukawa mbali. Watu ambao watakuwa nao karibu ni Mungu wake na mume wake, lakini na shetani naye atakuwa karibu sana kujaribu kuvuruga. Ana, sisi ambao tumeingia kwenye ndoa muda mrefu, neno moja tu namwambia, hakikishe kwamba anamshika Mungu kila siku. Shetani atamtisha, atajaribu kuharibu, lakini mwisho wa siku hatafanikiwa.
Tunamshukuru sana Mwalimu Bernard Mapalala kama ulivyoweza kupata maneno yake ya hekima akimuhusia bibi harusi wetu mtarajiwa wa leo. Hakika hii ni Pangasherehe. Moja kwa moja uko nami MC Nyaulingo, sauti ya radi, burudani kiwango cha lami ndio kinapatikana hapa. Hapo unaweza kushuhudia burudani ikiwa inaendelea na wageni wengine wakiendelea kupata chakula. Sisi kwetu maneno kidogo, burudani kiwango cha lami. Asante sana.